Baba zangu na mama zangu wote mlioko hapa, sisi tumeongozana na mwenyekiti wetu wa UWT mkoa. Lengo hasa lililotufanya tuje hapa ni kukumbushana kwamba mwaka huu tuna chaguzi wa serikali za mitaa lakini na vitongoji. Kauli mbiu yetu inasema kwamba tujitokeze kwenye chaguzi za serikali za mitaa mwaka huu, na hasa mwanamke ana haki ya kuongoza, lakini tumpe fursa. Baba zangu mlioko hapa na mama zangu mlioko hapa, ninaomba niwakumbushe mjitokeze kwa wingi sana kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura la kudumu, kwa sababu usipojiandikisha kwenye daftari hilo hutopata nafasi ya kupiga kura. Lakini pia baba zangu na mama zangu mlioko hapa, ninaomba sana baba zetu, ninaomba muwape nafasi wanawake ili na wao waweze kuongoza, kwa sababu wana haki ya kuongoza. Lakini pia wanawake mkiwapa nafasi ya uongozi, wanawake ni waaminifu sana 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 na wanatuongoza vyema. Tumeona mfano mzuri wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, toka amechukua uongozi wake mwanamke hajatuangusha. Huyo ni mfano tosha. Huyo ni mfano tosha kwa sisi wanawake. Ndio maana tunasema tunaweza. Tunaweza kwa sababu gani? Mama huyu toka amepewa uongozi, miradi mingi imeshuka mpaka huku kwenye kata. Kama ni changamoto zipo ndogo ndogo sana ambazo anaendelea kujitatua. Tunasema Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia. Sijasikia kina baba. Mama Samia, Mama Samia. Asanteni sana. Lakini pia naomba niwakumbushe mama zangu wote mlioko hapa, tunasema pochi la mama limefunguka. Mama Samia ameachilia mikopo ambayo inatoka kwa wanawake. Mikopo hiyo inapatikana katika benki ya NMB na CRDB na benki zingine ambazo zimepewa wakala. Mama zangu ambako mko mahali hapa, ninawaomba muanzishe vikundi vyenu vya ujasiriamali na mjisajili kwenye halmashauri zenu, lakini muhakikishe kuwa mna NIDA. Mikopo hiyo ipo inatoka, naombeni mkajisajili na mkaombe hiyo mikopo benki. Tunasema pochi la mama limefunguka kwa sababu Mama Samia ameziachilia hizo pesa kwa ajili ya kumwezesha mwanamke, na ndio maana tunasema mitano tena kwa Mama Samia, kwa sababu Mama Samia anawajali wanawake, anawapenda wanawake, kwa sababu wanawake ni nguzo kubwa sana katika familia yetu, katika jamii inayotuhusu sisi wanawake. Kwa kusema hayo, mama zangu, asanteni sana, ninawapenda. Tunashukuru sana kwa kuja kwenye mkutano huu. Tuwatakie siku njema, asanteni sana.